Yani eh?
Eh?
Leo umenitendea haki. Kitu kama Chaliena hivi amazing.
Ndio unachezea chezea vitu hivyo.
Ah, unachezea. Alafu naye kichwani leo umefanya nini eh?
Ah, sasa unajua mambo ya Kipemba?
Ah, kumbe na nyie lakini wewe Mpemba umetisha.
Mambo ya Kipemba, mambo ya Kipemba lazima kidogo unakuwa unarekebisha vitu vinakuwa vinapendeza.
Umetia dawa eh?
Ah, sio kutia dawa.
Nini sasa hizo nywele kama umezipaka mlenda hivi?
Imekuwa ni kama rafu dread fulani hivi.
Umenitendea haki.
Unaweza kufikiri kwamba umezaliwa nayo ile.
We, leo umenitendea haki.
Eh? Umependeza. Na kuona hata kidogo.
Hello.
Hello.
Mwenza.
Ha? Karibu.
Mambo ya surprise nini?
Asante sana.
Leo tufanye surprise.
Yeah, nimewafanyia surprise.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Leo shoga, huo mkoba yani kama natamani niondoke nao hivi.
Karibu sana.
Usijali, unaweza kuondoka nao.
Ah, si unasema tu eti Mpemba anaweza akani
Lakini si unaona kaona mambo, usiona mambo alivyotulia.
Aisee, leo outfit yake inatisha.
Eh? Eh, unaona?
Ah, hizo vipi tena wewe designer ni wewe au?
Yuko vizuri.
Yes, mimi mwenyewe.
Ah, aisee, hongera sana. Kuna siku moja nilikuwa posta kwenye mizunguko yangu.
Mm.
Si unajua tena mambo ya mishemishe eh?
Mm, mm,
Hapa mjini. Nikakutana na mdada yani amevaa dera pamoja na koti la suti na mkoba anaenda kazini.
mm.
Nilishangaa. Hii ni serious mtazamaji, yani actually bora hata umeingiza hili tuongelee kidogo maana vikoti vinavutia fulani hivi hata kwenye kama vazi la ofisini,
Mm. Ya, ni kweli. Ni kweli.
Yeah, sure.
hasa wadada, wakaka, yani inapendeza mtu unakuwa serious fulani.
Mm.
Unaona kama hapo
Watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja.
Mm.
Unapovaa smart, especially unapovaa koti ama suti, unaenda mahali fulani, unakuwa una confidence.
Mm. Okay.
Una confidence kivipi? Ukiwa umevaa, umejiamini, umepangilia rangi zako vizuri, nguo yako nzuri, hamna kitu kitakachokushinda kufanya ama kuongea.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unajiona kwamba mimi ndo nimekuja hapa sasa, mimi ndo mimi, hakuna mtu mwingine.
Mm.
Isipokuwa kama ulivyosema wewe, watu wanavaa dera na koti la suti, sio mbaya, lakini nategemea unaenda wapi.
Sio mbaya, Mpemba sio mbaya.
Huwezi kwenda ofisini,
Ah, na unajua ukivaa koti, ukivaa suti, hata maneno yako unazungumza kidogo unakuwa unayachagua. Yaani huwezi kuvaa suti afu ukawa unapayuka, unatakiwa unaongea step by step. Na hata ukionekana unatukana matusi unasema kapitiwa tu yule mheshimiwa. Mheshimiwa kapitiwa.
Asa mbona anasema eti mtu kivaa dera na koti eti si mbaya. Mi naona bwana hapo.
Mm. Ukivaa dera na koti sasa kidogo inakuwa si mbaya.
inategemea unaenda wapi.
Aha.
Unaweza ukaenda msibani ukavaa dera na koti, it's okay, lakini huwezi kwenda ofisini ukavaa dera na koti. Tayari dera limekuwa kama vazi la kina mama kwa ajili ya shughuli za nyumbani.
Lakini tunakubaliana kuna wadada pia hawatendei haki vikoti hivi vya suti.
Mm. Ah, ni kweli, ni kweli.
Yeah, sure.
Kwa nini ama tunaiwekaje hii? Alafu mbona mngenishtua basi na mimi nikapiga kisuti, maana naona umeingiza hii kitu mambo gani haya?
Labda yawezekana wewe kuna sehemu ambako unakwenda, hapo ulikuwa unapita tu labda.
Ah, ndio mimi yani leo kwanza hapa yani mtazamaji, leo mimi nilikuwa na mishe zangu na shaka, alafu nilikuwa nimesahau kama leo kuna kipindi.
Eh.
Yaani na mimi ningepiga koti, je, na mimi na vikoti vikali. Sasa hiyo tunaiwekaje?
Aki
Yaani kuhusiana na vikoti tunaiwekaje? Kwa sababu watu wanaamini wadada wanaofanya kazi benki ndo wanavaa koti za suti.
Mm.
Jamani. Eh?
Hapana, unaweza toka unafagia barabarani, umechukua nguo zako za kazi, unaingia kazini.
Mm. Mm.
Ukitoka umevaa koti lako nzuri, umevaa nguo yako smart, nobody knows kama wewe unafagia barabara.
Kwa hiyo
Okay.
Yaani koti inakufanya unakuwa smart.
unaonekana yani all the time wewe ni gentleman.
Yes, smart, sex.
Mm.
Ndo maana Mpemba
Na ndio maana inasaidia. Unajua ukiwa smart, kwa mfano anaweza kuwa amevaa koti hivi hapa, kaenda kwenye interview, sawa? Kwa sababu wanasema unapoenda kwenye interview ukifika unatakiwa at least ile button moja unakuwa umeingia umeifunga. Sawa? Ukifika kwenye interview labda unataka kuomba kazi, button unakuwa unaifungua. Ukimaliza kufanya interview unachukua button unafunga. Yaani hizo ni principles za kuvaa koti.
Hiyo sheria ya wapi hiyo?
Ah, huyu Mpemba utamweza
Sasa wengi huwa hawajui. Mtu anajua tu kavaa tu koti anakwenda. Unajua koti lina mambo mengi.
Bwana, umenikumbusha.
Eh.
Koti kama mnavyosema, kama mtu ukivaa koti una feel yani unaonekana kama gentleman. Ndio maana matapeli siku hizi wadau wanavaa suti.
Mm. Umeona shughuli?
Unamkuta mtu yani amevaa, unaweza kusema oh my god, mimi niliwahi kukutana na mkaka mmoja yani amevaa yani suti yani kapendeza viatu yani mpaka nikamwangalia nikasema huyu vipi?
Eh. Sasa ngoja nikupe kisa kimoja.
Alafu kumbe ni tapeli, wanatembea na zile unamwona na document, kumbe tu ni makaratasi tu ametoa kopi, anaweza hata migazeti katia mle, anajifanya anafanya kazi bank.
Mm. Nakwambiaje? Catherine, ngoja nikupe kisa kimoja. Kuna mama mmoja alikuwa anahitaji hairdresser, mtu wa saluni. Basi yule hairdresser akachukua, akavaa koti yake vizuri, akakodi taxi yake, anapokwenda sio parefu sana. Alipofika pale saluni, akauliza, akaambiwa bwana bosi yupo lakini yuko kwa ndani. Akaambia basi mwambie wale walikuwa wanahitaji wafanyakazi tushafika. Anaenda kuambiwa mama, kuna wafanyakazi lakini mbona amekuja amevaa suti?
Suti. Mama akaja akachungulia. Akarudi akasema, "Ah, mbona mimi nilimwambia nitafutie sio hawa?" Umeelewa vizuri?
Akaogopa.
Eh.
Du.
Mama yule mama akamtuma nani yule mtoto kwamba kawaulize kwamba ndio nyie mlikuwa watu wa saluni. Akamwambia ndio sisi. Na tuko tayari kufanya hata interview. Umeelewa vizuri? Mama akamwambia yule kijana, hebu waambie wafanye interview yule binti. Wakafanya interview, mama anachungulia.
Haamini yani.
Haamini yeye.
Anahisi maafisa
Baadaye yule mama akaona basi siwe tabu, akajitokeza pale. Akasema jamani, mnatengeneza vizuri sana, nawapenda kabisa, lakini sasa nilikuwa nahitaji sio kama nyie jamani.
Aliogopa.
Mshahara wangu mdogo tu na nini. Kumbe ni watu wa kawaida, lakini kwa sababu wamevaa suti, wameshaonyesha kwamba wako serious.
Inaonekana thamani.
Kumbe suti ina heshima eh?
Ya, yani wanaonyesha kwamba wako serious na kazi yao.
Sana.
Sasa kuna hapo umesema tena bora umenikumbusha ulivyoongelea kusema kwamba watu wameenda kwenye interview kwa ajili ya hiyo ya nami.
Kwa hiyo
Na kuna wengine mtu anakuta amevaa suti afu ananyoa kiduku. Unajua suti pia, vazi la suti au kikoti ukikiweka kwenye nguo kichwani kinaendana na aina ya nywele.
Ndio nakwambia hivi sasa wanakuwa wanakosea, ndio wanakosea.
Mtu anasuka kiduku, unaweza kusema oh, huyu kashuka sasa hivi.
Catherine nikwambie kuhusu swala la suti.
Mambo gani haya eh?
Suti imetengenezwa kwa sehemu mahususi. Na nisema zile kuwa 10 au 9. Suti zimetengenezwa kwa watu maalum. Na zimetengenezwa kwa madhumuni ya vitu kama 9 au 10. Sawa? Kwamba suti unaweza ukajikuta umevaa suti kama an advocate. Mahakamani nadhani wanaonaga watu wamevaa suti, wakina dada, wakina baba.
Yeah.
Sawa? Suti unaweza ukavaa kama una mkutano wa wafanyabiashara. Suti unaweza ukavaa kama una interview. Suti unaweza ukavaa hata kama labda tuseme unakwenda kutangaza, unakuwa presenter. Unaweza kusoma nani taarifa za habari watu wamevaa suti pale.
Yeah.
Suti unaweza ukavaa ukiwa kama mchungaji. Yaani suti zina sehemu zake afu zote ni sehemu maalum. Lakini sasa watu wamegeuza ile suti ni sawa na mchungaji na waigizaji, sorry. Unaweza kukuta mwigizaji kavaa suti alafu katengeneza tai ndefu mpaka huko. Uone kama anachekesha. Kwa sababu anajua kwamba alichokivaa na anachokifanya ni kwamba vitu vile ambavyo haviendani.
Alafu ngoja nikwambie Mpemba. Unajua sio lazima siku hizi hata mtazamaji kwamba ukitaka kuvaa kikoti cha suti ama suti, kwanza sio lazima uvae full suit, kwamba ukivaa koti lazima uvae na full yake, labda suruali yake labda ya, unaweza tu ukavaa kigauni chako, ukavaa kikoti chochote.
Yaani uwe tayari umenanie.
Lakini sio lazima uende dukani ununue, unaweza ukashona kitenge, watu wanashona kitenge, wana design kanga.
Ni kweli.
Tena mimi naona hata vitenge viko vizuri, unaweza ukadesign visuti visuti. Yeah, unaweza
Ya, tena umenikumbusha. Unajua watu wamekalili kwamba suti ni very expensive kununua dukani. Lakini sasa hivi kuna madesigner wanatushonea suti nzuri tu za vitenge.
Okay.
Yaani ukivaa unaonekana mwanamke wa Kiafrika, unavaa asili
Seriously?
Yeah.
yako. Ngoja nionyeshe jinsi gani suti ya kitenge ilivyo nzuri na inapendeza.
Watu washangae.
Yeah.
Hebu waonyeshe kidogo mara moja.
Mtazamaji, tuende break kidogo ili kuendelea kupata mambo haya. Usisahau kusubscribe Global TV ndani ya YouTube channel yetu. Hivi Mpemba, hiyo ni suti ameshona au ya dukani?
Ah, hii atakuwa kashona bwana. Eti Mary unasemaje?
Hebu ishike basi, mimi niko mbali bwana.
Mary unasemaje? Hii kashona
Kitenge kweli?
Hichi ni kitenge na nimeshona.
kitenge bwana. Kitenge amekishona eh.
Ha? Kumbe hakuna mambo ya kusema kwamba sijui kwani lazima kwenda dukani.
Ah.
Kumbe gari
Ah.
Hapana.
hiyo umetumia shingapi mpaka hapo?
Ah.
Kitenge umenunua shingapi? Mashono shingapi?
Mama alinifundisha nisiwe nasema vitu kama hivi.
Ah, sasa mimi nikitaka sasa huu uchoyo huu Mpemba.
Bei za nini?
Sasa mtu anaweza kaogopa akajua hata milioni rafiki yangu.
Nisije nikawaambia bure juu mpaka chini 1,500,000 bure.
Wakaanza kwenda kutafutana.
Kama nani?
Sasa unajua nini? Unajua nini? Kwamba hii hapa ilikuja baada ya suti. Hey, yaani ilianza suti tu ikaja hii hapa. Na lengo lake kubwa ni kwamba ni wale watu ambao unajua tena unaweza kuwa unahitaji uvae kitu lakini utoke na begi. Kidogo mmependeza, kama ni kitenge cha kwake akivaa kitenge basi ndio kidogo upige kitenge.
No, kitenge mnakuwa kama mlemechisha fulani amazing, yeah.
Umeelewa vizuri eh? Sasa wakaona isiwe tabu. Kwani hichi kitenge nani kitenge huwezi kutengeneza suti? Kwa hiyo ikaigwa.
Lakini hebu niulize, kwani suti hata kwa wadada suti, hata hivi vikoti, hata kama tunashona fine, ni wanaovaa ni wafanyakazi wa benki tu au hata kwenye ofisi nyingine?
Zamani ilikuwa hivyo.
Kwamba mtu anayevaa suti mpaka uwe benki?
Yeah, yani kwanza yani mtu ukivaa suti kwanza mtu anakuogopa, anakuona mtu tofauti kidogo.
Ah, jamani.
Lakini sasa hivi Unaweza ukavaa suti mahali popote. Especially kitenge, unakuwa unawakilisha tamaduni za Kiafrika na nchi yako. Lakini suti ni vazi ambalo unaweza ukavaa popote na ukawa smart na muonekano mzuri.
Popote, hata club, wanaoenda club.
Yeah, naweza nikavaa koti langu na suti ningeenda club. Nobody care.
Lakini cha msingi tu kwamba asitoki nje ya mada. Kwamba akivaa suti anaonekana yuko serious zaidi. Yani anaonekana yuko serious zaidi. Uongo kweli?
Kabisa.
Yani hata mtu kumsogelea kidogo anakuwa anajiona vile vile.
Mtazamaji wa Global TV Online, mambo yananoga sana. Yeah, kwa wale wenye dhana kwamba ukivaa suti ama vikoti vya suti ofisini mpaka uwe bank, mpaka uwe hata kwa wanafunzi wa chuo. Yes, kuliko kuvaa vinguo vya ajabu ajabu umekwapa wazi, unaingia darasani umevaa, yani unavaa nguo kama kaushi, mabega yako wazi, haipendezi. Tena mimi nafikiri hata kwa wanafunzi wa vyuo, yani boresheni, sio kubagua kwenye kombi fulani.
Tena bora sasa si bora afadhali maki wengine wana chale zinakuwa kama vile wanani wamechanjwa chale huku na bado wakati huo mtu anakuwa amevaa koti.
Feva bwana. Kwamba watu wanasema wale wanaochukua masomo ya sayansi ndio wanavaa suti. No bwana, hata kama ya art, hata kama nini, hata kombi tofauti tofauti, michepuo tofauti tofauti, bwana tuvaeni suti, zinaleta heshima yake, si ndio?
Yeah.
Suti zinaleta heshima yake.
Ni kweli.
Na unaonekana unapenda rangi nyekundu, maana ile vazi la kwanza ulikuja na pochi nyekundu, sema saizi yani umisi rangi nyekundu, lakini ni tetesi ambazo nilisikia moja ya kara ambazo unapenda ni
Kani nyekundu.
Yeah, napenda sana nyekundu kwa sababu nyekundu inawakilisha mapenzi.
Ah, nyekundu. Na hiyo kusema nyekundu inawakilisha hatari.
Hapo sasa.
Ah,
Kwani usiseme hatari, umesema mapenzi.
unajua ukipenda kitu huwezi kuona hatari.
Ah, ukipenda kitu.
Yaani mtu yeyote ambaye anakuwa na mapenzi ndani yake hawezi kuogopa kitu chochote.
Hivi kwanza shemeji yetu ni nani?
Oh, Jesus Christ.
Maana tena umenikumbusha. Au na wewe ni ile eh?
Ulikuwa hujui.
Au na unaogopa kuibiwa? Maana juzi tulikuwa na Gigimani akasema mimi no, siwezi kumtaja, si mtaniibia, bwana wangu ana pesa. Unakumbuka Mpemba?
Nakumbuka.
Jibi, shemeji yetu ni nani?
Mi bwana wangu ana pesa lakini ni tajiri wa mapenzi.
Ah, tajiri wa mapenzi.
Tajiri wa mapenzi.
Sasa hivi inakuwaje? Ni bora uwe tajiri wa mapenzi au uwe una fedha?
Yani hapo mi kwa kweli
Au kidogo hiyo imekuwa ni ngumu kutoa eti
mi siwezi, no comment.
Mi natosheka, mimi nikipendwa, mtu akinipetipeti, akinipenda,
Mimi hapo
kweli hata kama ukilala na njaa pesa
akinijali, mi hoi.
huyo bwana
ulii penzi.
Nashiba.
anayekununulia suti suti nini ni nani huyo? Tunataka kumjua. Alafu Mary, ngoja niulize swali. Kwa nini saa hizi wewe una mtoto?
Yeah.
Wasanii wengi wanaficha. Mtu kama ana mtoto anaficha. Mimi mwenyewe na mtoto. Mpemba una mtoto?
Sana tu.
Yeah, mtu anaficha. Yaani anaona kwamba hata kama hujaolewa. Mimi sijaolewa jamani, ila na mtoto. Kwa hiyo kama sijatangaza.
Kwa unatangaza kwenye kipindi kwamba jamani mnatangaziwa kwenye kipindi kwamba bado bado hajaolewa bado.
Free jamani, kama unataka kunichumbia kama sijaolewa, sina mchumba wala nini. Unasikia Mary? Yaani mtu akiwa na mtoto anakataa, no mimi sina mtoto, mimi bado binti. Mtu anaona kwamba eti akiwa na mtoto ni kama ni mbaya. Proud of yourself to be mama. That's point.
Yani I'm very proud.
Lakini point yangu ina nini wapi? Kwa nini mtu ukiulizwa baba wa mtoto yuko wapi? Imekuwa ni fashion, wadada wanasema, wakaka wanalalamika eti mnatuua, kwamba mnatuua. Watu wanasema fulani labda amekufa au amefanya nini. Wao wadada karibu wote mnajibu hivyo, mnasingizia. Sawa, ni kweli wapo ambao wamefiwa au labda mtu nini, lakini kuna wale yani ndio it's fashion. Like kama inatokana, no, let me finish.
Sasa Kate, ngoja subiri, subiri kwanza.
No, wewe utakuwa umetelekeza.
Sasa hata wewe ngoja kwanza, hata wewe ujifikirie. Anaulizwa swali kwamba vipi baba mtoto yuko wapi? Kwa hiyo akwambie kwamba yupo. Kama kwamba atakuleta huduma kwa sitishe.
Na inatokana na kutojali matumizi ya mtoto, ndio maana wanasema hivyo.
Yani kikubwa kinachosababisha kauli nyingi za wanawake kuwa hivyo ni lack of responsibility ya wazazi kwa watoto wao.
Sasa upande wa kiume au
Lakini upande wa kiume,
Wa kiume nyie ndo
wa kiume?
wanaume wengi
mnasumbua nyie Mpemba, nyie wabaya sana
Sisi hapa.
kabisa, wanaume wengi wamekuwa wakija kwa mapenzi yote, anakuambia nataka mtoto, nataka tuzae mtoto, niko tayari, uwe ndo mke wangu, uwe ndo kujenga familia na yeye.
mfai.
Lakini mwisho wa siku akipata mtoto anaona mbona majukumu yamekuwa mengi.
Mpenzi uliye naye ndo uliyezaa
Anaanza kukimbia.
Lakini
naye mtoto? Funguka bwana. Mpenzi uliyezaa naye ndo ndo au mwingine.
Ndio leza naye mtoto. Ah, mwingine. Huyo atakuwa mwingine.
Marehemu mpenzi au yule marehemu ndo
no, mimi si marehemu kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu, baba mtoto wangu yuko responsible
Na anamjali mtoto wake.
Okay.
sana.
All the best jamani, shemeji yetu wa zamani.
Lakini jibu hajajibu jibu.
Hajajibu.
Swali hajajibu.
Hebu mchokonoe basi.
Eti. Basi mimi mtu mzima nishajua.
No comment, no comment.
Sasa kama wewe mtu mzima, mimi mtoto bwana.
Mimi ngoja kwanza, mimi mtu mzima nishajua.
Mimi mtoto, hebu muulize mimi nipate faida.
Mimi mtu mzima nimeshajua.
Tusimfedheshe mbele za watu. Anajua misha fahamu unasemaje?
Unamtetea mnajuana nyie.
Hatujuani ila tayari mishaelewa.
Kwa hiyo Mary, kwenye movie zako vipi?
Yes.
Yaani inakuwaje? Naona pia naona kama vazi la suti suti pia mnalivaa siku hizi, kwa sababu watu tunaona movie zetu za kibongo ukikuta watu wanashutia wamevaa visuti suti hivi, yani inakuwa mna wakati ni vazi linavutia, wamekalii tu kuvaa kaptula, vinguo, mapaja nje, nini nini nini, huku wanaacha mabega wazi. Lakini naona nyie kwenye tamthilia yenu ya Huba mambo si mabaya. Naona vikotikoti vya suti, visuti suti mnavivaa na wadada mnawapendeza, mnaonekana ni wadada wa nguvu yani kwenye tamthilia yenu.
Yeah. Yeah, tunashukuru kwa hilo.
Ni nani aliwashauri au mtu mmejikuta tu wote mnapenda kushutia aina ya vazi hilo la suti?
Nilichojifunza ni kitu kimoja kwenye Uba. Nimepata experience kubwa kufanya kazi na watu kutoka Kenya, South Africa, watu kutoka nchi mbalimbali.
Yeah.
Unajua unavyozidi kukutana na watu na kufanya kazi na madirector tofauti tofauti, kuna vitu fulani kama kweli wewe ni msanii wa ukweli, kuna vitu lazima uingize. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, director wangu ananitengeneza kuanzia mavazi, catwalk, ndio inapaswa kuongea, namshukuru sana.
Kwa hiyo nani aliwashauri mwe mnavaa suti? Bado hujanijibu sana.
Ni script ndio inataka wewe uwe katika mavazi fulani. Script ikitaka uvae shela la milioni 3, inabidi uvae shela la milioni 3. Script ikitaka uvae nguo ya shilingi 500 uonekane maskini wa hali ya chini, utavaa.
Meli hapo hapo mimi nakuinterfere.
Na mimi kuna kitu na ngoja.
Bwana, tunaona kwenye movie za wengine mtu anaenda kazini amevaa kikaushi, wakati kazini inajulikana kwamba inabidi uvae official. Yaani nguo ambayo iko official.
Yaani
Ndio maana nakwambia nazungumzia kwenye Uba. Kwenye Uba, yes, kwenye Uba madirector wako serious kidogo.
Sema kwenye Uba, okay.
Ikitokea kwamba kazi inatakiwa kuanza saa 4 kamili na Mary nimekuja na mavazi ambayo hayaendani na kazi husika, hatutofanya kazi mpaka niwe proper. Unapata script nzuri, director mzuri, sidhani kama kuna kitu kibaya kitatokea. Na ndio maana sanaa imeshuka, nakubali, kwa sababu tumekuwa tuna fake sana katika uhalisia. Ila tunaomba Watanzania mtuamini tena, kwa sababu mapambano yameanza. Kwa hiyo
Na kuna ngoja kwanza, kuna kitu kimoja ambacho mimi nakuwa nakiangalia kwenye wasanii wetu wa Kitanzania. Sijui ni kwamba ni kutokuelewa au inakuwa ni nini. Kwamba vazi linavyovaliwa na uhusika anaochukua vinaenda vitu vile tofauti. Sio, umeshaelewa?
Hasa vazi la ofisini, suti.
Kwamba uko ofisini anavyovaa haviendani kabisa yani.
Tight, anavaa kitight na kibrouse na yani tena bora blouse, mi blouse yangu, yani hapa mimi mwenyewe niko full, mimi hapa hata Ikulu naingia mtazamaji kwa jinsi nilivyo outfit yangu ya leo.
Umeona shughuli?
Yes, so unakuta mtu anavaa ile mabega unaita hivi.
Kwa
Mabega yenyewe huku penyewe kuna bustani huku kuna bustani.
anajua mwenyewe na Mwenyezi Mungu alivyohifadhi.
ni kujitambua, kwa sababu kama unaipenda kazi yako, kwanza umeambiwa wewe unaenda kuwa secretary kwenye kampuni fulani, lazima ufanye research, ujue masecretary wanavaaje, wanaongeaje, wanampokeaje mteja, wanakuwa katika muonekano upi.
Hivi
Ukishafanya research, hakuna jambo gumu katika sanaa, kila kitu kinawezekana.
Alafu leo ni siku gani?
Sio kwamba leo Ijumaa leo.
Leo ni Ijumaa.
Friday.
Umegundua nini kwa mashehe leo Ijumaa? Siku hizi hujaona wanavaa kanzu na makoti ya suti.
Ndio nakwambiaje? Suti ukivaa suti inaonyesha uko serious na kazi.
Yaani wanaonekana wako serious na huduma
Yeah,
Umeelewa vizuri?
ya Mwenyezi Mungu.
Kwamba ukimwona mtu kavaa suti, kwanza hata kwenye safu ya mbele inabidi umsogeze akae pale mbele.
na unakuwa smart.
Yaani hata kama anakuja unajua kwamba huyu aliyekuja anatakiwa akae safu ya mbele. Akishavaa suti tu juu, akipiga koti lake juu, tayari unajua kwamba safu ya mbele. Alafu kuna kitu kimoja ambacho nakuuliza. Unajua wasanii wetu hawa kuna mambo mengi ambayo ni tofauti. Unajikuta mtu, juzi nilikuwa naangalia sijui filamu moja hivi, sitaki kumtaja tu, kwamba mtu amekuwa chizi. Eh? Alafu kichwani anapikwa. Yaani uchizi umemkuta bado anapikwa. Alafu uchizi ukaendelea huo, kaibia siku 2 3 4 5, piko bado ipo vile vile. Nikajiuliza huu uchizi ambao piko haishi inakuwa kitu gani? Umeelewa? Hilo la kwanza. La pili, unakuta mtu eti ana act yuko kijijini, kaweka kope. Sasa najiuliza sasa najiuliza kwamba inakuwa kwaje?
Na mimi niliwahi kuiona movie fulani.
Kwamba ni kwamba mnachukuliwa katika kwamba bwana utakuwa sehemu fulani lakini hamtaki kuvaa ule uhusika. Hivi inakuwaje?
Nashindwa hata nifanyaje, yaani nashindwa nisemaje, lakini ni kweli tumekosea sana. Tumekosa sana. Na tuko tayari kurekebisha makosa.
Tatizo liko wapi? Tatizo liko kwa nyie au madirector wanakuwa na nini?
Tatizo nafikiri ni wote wote. Alafu kingine tu kina kitu kikubwa ni low budget. Ya mtu unakuta unafanya movie una milioni 5 unataka kuingia location kufanya kazi.
Bwana, hizo tutaongelea kipindi kijacho. Nyinyi mnataka kunikimbia, mnataka kwenda out of point. Bwana, umesema mtu kumbe akivaa suti nini, hata kama huna hela unaonekana gentleman.
Unaonekana una fedha.
Jamani, mimi
Umevaa suti.
Usije kwetu. Ukitaka kuja kujitambulisha kwetu kwa yeyote ambaye Mungu atampa nafasi kwangu.
Aje amevaa suti.
Uje umevaa suti mwenzangu. Sitaki mambo ya t-shirt jeans, eh?
Alafu suti zenyewe zina rangi tofauti unajua eh? Suti zina rangi tofauti.
Yeah, inaendana na mwili.
Na ushauri ambao nataka kuomba washauri watu hasa mabwana harusi. Unajua bwana harusi yani kiprofessional kwamba harusi hiyo yani anaombwa asivae suti nyeusi kwenye harusi. Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Ndio nilikuwa nahitaji swali hilo. Kwa sababu gani? Kwamba waalikwa wengi wanaweza kuja wamevaa suti nyeusi. Kwa hiyo at least vaa suti ambayo fulani inakuwa inaenda na rangi kama weusi lakini inakuwa tofauti.
Tofauti na wageni.
Umeelewa vizuri? Sasa bwana harusi umevaa suti nyeusi, alafu unajikuta waalikwa na suti nyeusi.
Okay.
Hajulikani bwana harusi ni nani.
Kwa hiyo unamaanisha bwana harusi avae suti ya njano jamani?
Nani na nani nani? Kwa hiyo sio njano, yani inakuwa ni nyeusi lakini unaona kama hii ya kwangu hii hapa. Sio ile nyeusi ya ti.
Inakuwa na udambu udambu fulani.
Kama brown brown fulani hivi na nini.
Alafu hii product ya wapi Mpemba?
Umeelewa vizuri eh? Sasa hii koti unavyoiona hii tunasema kwamba ni koti shati. Yaani material yake ni hii hapa.
Product ya wapi?
Sasa siri yangu si ndio haya hapa alikuwa anazungumza hapa. Unaweza ukasema watu kwa shtua mioyo.
Alafu bwana, hivi ukiangalia kwa sasa wachungaji wa mikoani, kwa nini wanapenda, yani ukiona tu yani inakuwa kama ndio sare yao. Unakuta mtu amevaa suti ya orange ile, hujai kuona ile unamwona kule.
Yeah.
Na wana ile ni fashion kwamba ni au ni huruka zao ama ni nini?
Unajua ukishavaa kitu cha kung'aa unahitaji uonekane.
Kwa hiyo wachungaji wana
Mchungaji anakuwa yuko kule mbele, wewe ukiwa huku unajua. Sasa kwa mfano kama nimevaa suti hii hapa, unafikiri aliyekuwa kule mbali atajua ni suti ya rangi gani?
Hawezi kujua.
Lakini ningepiga nyekundu,
Kila mtu atamwona Mpemba yule.
yule kule kavaa suti nyekundu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo lazima ufanye kitu cha kufanya attraction, mtu akikuona anajua kwamba kuna kitu fulani kiko pale.
Safi sana wachungaji kwa kazi nzuri sana.
Kwa hiyo
Dakika ngapi hapo Amani?
ndio hivyo.
Zina dakika ngapi hapo? Tuna dakika 2. Kwa hiyo ni kama nihitimishe. Mtazamaji wa Global TV Online, yani I wish tukeshe hapa, maana naona kama leo mambo yamenoga Mpemba.
Haya sana.
Ila mmenikera bwana, mmeni surprise mwenyewe leo ningepigilia bonge ya suti yani mpaka mtazamaji yani angenitamani.
Mwenyewe nani? Siku moja moja, siku moja moja.
Yes mtazamaji, yani wiki ijayo tutakuwa na vitu vikubwa sana, sijui tutakuwa na mgeni gani hivi Mpemba, hamna haja kumtaja bwana.
Mimi haina haja kumtaja.
Yani tutakuwa na mgeni amazing, amazing. Yeah, ili uendelee kutupata zaidi na zaidi mubashara. Usiache kutusubscribe Global TV Online kwenye YouTube channel yetu. Yes, mimi ni Catherine Kahabi nikiwa na director Amani Madebe sambamba na Mpe.
Mpemba. Mpemba original kabisa.
Pamoja na mgeni wetu Mary. Mimi nakuita Mary Huba jamani, eh?
Mary Huba.
It's okay.
Mary Huba.
It's okay, ndo